Yanga wameandika historia ya kufuzu hatua ya robo fainali ya mashindano ya klabu bingwa barani Afrika mara baada ya kuibuka na ushindi wa mabao 4-0 dhidi ya CR Belouizdad. Katika mchezo huo Yanga walikuwa bora kwenye maeneo mengi sana. Hapa tutazame msingi wa mabao ambao Young Africans waliyapata katika siku ya jana, lakini tukirejea msingi wa mabao yao pia katika mchezo dhidi ya Medeama, kuna vitu ambavyo Yanga wamekuwa wakivifanya vimekuwa vikijirudia rudia katika mfululizo wa matokeo yao mbalimbali ambayo wamekuwa wakiyapata. Katika mchezo wa jana, katika mabao yao manne, kuna aina ya magoli ambayo yanafanana. Ukiangalia mabao manne hayo yamejigawa katika maeneo mawili, kwa maana ya kuna magoli mawili ya building up play, kwa maana ya walianza kutengeneza shambulizi wao wenyewe mpaka wameenda kufunga, lakini kuna magoli mawili mengine ambayo yametokana na turnover, kwa maana ya walivyochukua mchezo kutoka kwa wenzao baada ya kupoteza mpira wao wakafanya muamo wa haraka zaidi kwenda kutengeneza shambulizi. Ukitazama bao la kwanza limetokana na mazingira ya building up play, kwa sababu ukiangalia mpira unatoka upande wa Kouassi Attohoula Yao ana switch, kwa maana anahamisha mchezo kutoka upande wa kulia wa Yanga unaenda upande wa kushoto ambapo mpira ulimkuta Pacome. Sasa changamoto kubwa ambayo walikutana nayo kwa Belouizdad katika bao lile ni kwamba walikuwa wanaujua ubora wa Pacome Zouzoua kutokana na namna ambavyo amekuwa bora sana katika michezo mbalimbali ambayo Yanga wamekuwa wakicheza, na ukizingatia pia ndio mfungaji bora wa Young Africans katika mashindano haya. Sasa ukiangalia baada ya pasi kumfikia Pacome Zouzoua, mazingira ambayo Belouizdad waliyatengeneza ni kwamba waliamini ana uwezo wa kufanya kitu kikubwa zaidi. Kwa hiyo kuna karibu wachezaji watatu walikuwa wako na macho zaidi kwenye mpira ambao Pacome yuko nao, na wakasahau kwenda kuzuia nafasi ambayo Lomalisa aliiongeza pembeni na kumwekea chaguo nzuri Pacome na kupiga pasi ambayo ilikuwa ni nzuri, na Lomalisa akaweka cross ndani, Mudathir haya basi akafunga. Kwa hiyo unaona Yanga jana kwanza walijikita zaidi katika msingi wa kutengeneza mashambulizi yao, walikuwa wanahakikisha wanavyoanza kutengeneza shambulizi mpaka wanafika eneo la umaliziaji wanakuwa katika kiwango kizuri zaidi, ndio wakapata bao la kwanza. Na bao la kwanza walikuwa wanalihitaji kwa sababu ya kuwafungua Belouizdad, kwa maana ya kuwaonyesha kwamba mchezo unaanza, na lilikuwa ni bora zaidi kupatikana katika dakika 45 za kwanza, kwa sababu lingewarejeshea imani kubwa na mazingira mengine mengi pia. Mazingira yalikuwa bora zaidi kwa upande wa Young Africans katika kipindi cha pili, na ndio kimekuwa ni kipindi bora kwao katika michezo yao mingi ambayo wamekuwa wakicheza hasa msimu huu, kwa sababu ukiangalia katika hata mechi yao tu iliyopita ya klabu bingwa barani Afrika pia dhidi ya Medeama mabao mawili wamefunga katika kipindi cha pili. Lakini mbali zaidi ya hapo pia hata dhidi ya Al Ahly walifunga bao kipindi cha pili. Kwao wamekuwa na wastani mzuri sana wa kufunga mabao katika kipindi cha pili, lakini si tu kwenye klabu bingwa bali hata kwenye ligi kuu soka Tanzania bara kwa maana ya NBC Premier League wamekuwa katika mazingira hayo. Ndio aina ya timu ambayo Miguel Gamondi amejaribu kuitengeneza. Wanaweza wakaenda mapumziko wakiwa wako chini sana katika ubora wao, lakini wakirudi kipindi cha pili wanaikamata mechi na wana uwezo wa kuimaliza. Kitu ambacho walikifanya baada ya kurudi 45 za kipindi cha pili, walijaribu kuonyesha kwamba kwa dakika 15 za kwanza ambazo bado Belouizdad unaona walikuwa wamechelewa kuingia mchezoni, kwa sababu hata goli la kwanza wamefungwa kuelekea mapumziko. Kwa hiyo wamerudi kipindi cha pili wakiwa bado kama wanajaribu kusikilizia kitu, yani wanajaribu kuona kwamba Yanga watafanya kitu gani, lakini Yanga ndio wakatengeneza tena bao kutokana na msingi wao ule ule wa goli la kwanza, kwa maana ya building up play, kwa kutengeneza shambulizi kutokea chini. Ukiangalia pasi kutoka kwa Ibrahim Bacca imeenda kwa Khalid Aucho, kwa Lomalisa, utulivu mkubwa ambao Aziz Ki na Musonda wameonyesha. Ukitazama mazingira ya bao la pili ambalo Yanga wamefunga, bao ambalo wanafunga Stephane Aziz Ki, linashabihiana kwa kiasi na bao ambalo Yanga waliwafunga National Al Ahly. Ilikuwa ni move ambayo ilimaliziwa baina ya Aziz Ki, I mean, ilimaliziwa na ilikuwa ni Musonda na Pacome Zouzoua, yani waliekeana kwenye nafasi, na ndio mazingira ambayo na hata ukiangalia eneo ambalo Aziz Ki alikuwepo ndio vile vile ambavyo ilikuwa katika mchezo dhidi ya National Al Ahly.
Pacome Zouzoua alizungukwa na wachezaji watano, na ukitazama mazingira ambayo Aziz Ki anapokea pasi, kulikuwa kuna idadi ya wachezaji watano pia katika eneo la CR Belouizdad. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba ni vitu ambavyo Young Africans wanakuwa wakivisha. Aziz Ki anaekewa, anaenda anafunga bao linakuwa ni 2-0. Sasa ukitazama mazingira ya namna hiyo inakuonyesha kabisa Young Africans kuna vitu ambavyo wamejaribu kuvitengeneza kwa ubora mkubwa sana. Yaani licha ya kuwa wao wanakuwa ni hatari zaidi kufunga kutoka kwenye turnovers, kwa maana ya kuchukua kukaba na kupoka mpira na kwenda kutengeneza madhara kwa timu pinzani. Lakini jana pia walionyesha kitu kingine kizuri zaidi cha building up play, kwa maana wanavyo uwezo wao wa kutengeneza magoli kutokana na msingi wa kugusa kutokea chini au kutoka katika eneo lao la katikati. Sasa ukitazama mabao mengine sasa ambayo wamefunga kwa maana ya bao la tatu na la nne, hayo yametokana na kile kitu tunasema ndio turnover, kwa maana ya wanauchukua mpira kutoka kwa wapinzani wao, wanafanya pressing, wanaenda kuscore. Na ukitazama bao la tatu imetokana na msingi wa pressing ambao alifanya Max Nzengeli na ubora mkubwa, juhudi binafsi za Pacome Zouzoua, lakini na Kennedy Musonda kusoma mkimbio wa Pacome Zouzoua na kujua mpira utakuja kwenye eneo gani, na anafunga bao la tatu. Hayo ni yamekuwa mazingira ambayo yanawasaidia sana Young Africans katika mechi zao mbalimbali. Kwa hiyo wakafunga bao la tatu kutokana na mpango wa pressing ambayo iliasisiwa na Max Nzengeli ambaye alienda akaunga mpira ukakutana na Kennedy Musonda ambaye akamwekea Pacome Zouzoua na mwisho wa siku ikawa kama hivyo. Na ukitazama mazingira ya bao la tatu pia wachezaji wa CR Belouizdad walikuwa wako sita katika goli pamoja na goalkeeper wanakuwa wako saba. Hiyo ni katika bao la tatu ambalo wamefunga hapo jana na imetokana na hiyo turnover. Ukitazama bao la nne ilikuwa ni katika mazingira ya turnover movement ile ile ambayo linafanana na bao la tatu ambalo waliwafunga Medeama, kwa maana ya ilikuwa ni movement dhidi ya Medeama, ilikuwa ni movement iliyomhusisha Aziz Ki na Mudathir Yahya basi, lakini kwa bao la jana imetoka ni movement iliyomhusisha Aziz Ki na Joseph Gede, lakini muasisi wa shambulizi ile alikuwa ni Mudathir Yahya basi, baada ya turnover walioifanya katika eneo la katikati baada ya Aziz Ki kupoka mpira na kumwekea Mudathir Yahya Abbas, na wakaenda wakafunga bao la nne. Na movement tena hiyo hiyo ya Joseph Gede sambamba na Aziz Ki ilikuwa ina wachezaji sita wa CR Belouizdad. Kwa hiyo unaona magoli ambayo Young Africans jana wamefunga, magoli karibu yote manne yalikuwa yanahusisha idadi kubwa ya wachezaji wa CR Belouizdad katika eneo lao la ulinzi, kuanzia wachezaji sita, watano, lakini idadi ndogo ya wachezaji wa Young Africans. Hii ina maana gani? Hii ina maana ya kwamba Yanga jana walikuwa wana ufanisi wa kiwango kikubwa sana, na wao katika maeneo ya mwisho walikuwa wanaenda wachezaji watatu, yani hawakuzidi wachezaji watatu katika box la CR Belouizdad katika aina ya magoli ambayo wamefunga jana. Kwa hiyo hicho ndicho kitu ambacho Young Africans wamekitambulisha katika mchezo wao wa jana, na walikuwa bora sana kwenye maeneo mengi na walistahili kupata matokeo. Na ukiangalia msingi wa kutengeneza mashambulizi katika mechi si tu ya jana, mechi zao nyingi ulikuwa ni wa hali ya juu sana. Kwa hiyo kubadili nafasi kwa mabao ikawasaidia wakapata mabao manne, lakini walikuwa wanastahili kufunga zaidi ya bao hizo nne.